Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na
Ajira ni miongoni mwa fursa ama nafasi mbalimbali ambazo zinaendeshwa na taasisi tofauti ikiwemo serikali au taasisi binafsi. Katika taasisi hizi mbili kumejitokeza janga kubwa linalosambaa katika jamii, kwani mithili yake kama mdudu ambaye anamng'ata mwanadamu. Tukiangalia katika kuipata maana halisi ya rushwa, tunafahamu kuwa rushwa ni fedha au kitu chochote cha thamani kinachotolewa na kupewa mtu mwenye madaraka ya jambo fulani ili mtoaji apatiwe upendeleo kwa anachokihitaji. Katika jamii zetu kumechimbuka ongezeko kubwa la utoaji wa rushwa katika ngazi tofauti. Kwa mujibu wa tafiti tofauti zilizotendeka, imegundulika kuwa kuna baadhi ya watu au taasisi hujenga tabia hii ya kupendelea kuchukua rushwa kupitia nafasi za kazi pamoja na udanganyifu mkubwa wa kitapeli kwa kisingizio kikubwa cha kuwatafutia watu ajira. Mbali na hayo pia, katika taasisi kuna baadhi ya watendaji wanaojenga upendeleo wa kuwafanikisha wale ambao wanawataka bila ya kuzingatia sifa madhubuti zinazostahili na kuwapiga na chini wengine wasiowajua, yaani ujamaa. Tabia hii inawakata tamaa wale wote ambao wanajituma kwa kutafuta elimu ili watoke kimaisha, hatimaye kuporomoka mabega. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na taasisi binafsi zimefanikiwa kutoa fursa nyingi za kazi kupitia vigezo pamoja na sifa tofauti, lakini kila kukicha kuna ongezeko kubwa la baadhi ya wasomi walio na elimu za juu wakijihusisha na kazi zao binafsi kutokana na ukosefu wa ajira. Wasomi wengi wanapoomba ajira katika taasisi husika, kunatendeka mchakato fulani, mwisho wa siku wanakosa kuajiriwa. Hii ni dalili tosha inayoonyesha kuwa walio na madaraka katika taasisi husika wanatengeneza uwezekano mkubwa wa kucheza na rushwa kwa maslahi yao. Huyu hapa kijana aliyemaliza masomo ya elimu ya juu ngazi ya degree chuo cha elimu fedha kilichopo Chwaka Zanzibar mwaka 2016 katika kozi ya Financial Administration uhasibu.
Nilisha apply nafasi za kazi sehemu tofauti tofauti, nishafanya interview PBZ hapo, nishafanya interview shirika la bima la Zanzibar, nishafanya interview Wizara ya Fedha na sehemu nyinginezo nishafanya interview hata za shule, nikafikia ngazi nzuri tu, manake mpaka ngazi ya oral, lakini mwingine mkatokea sintofahamu. Tangazo ya ajira yanapotoka yanakutaka katika sifa moja, uwe na uzoefu wa kufanya kazi. Hili ndio changamoto ambayo kwamba mimi nifelisha, ambayo kwamba imenifanya kwamba akili yangu kila siku ndio kigezo pia vile vile, kwa sababu kama ingekuwa ni kigezo, kwa nini mwenzangu anaajiriwa wakati nao hawakuwa na experience? Sasa ninachohisi kwamba inawezekana wameweka hii sheria ama kupunguza idadi ya watu kabisa wanaotaka kuomba, sababu interview sisi unapotoa tangazo la kazi wanaweza kupply mpaka watu 2000 na elimu ilivyo, watu walivyoendelea na kusoma sana nchini mwetu. Kwa hiyo sasa kuonyesha kwamba hii watu kuwafanyia interview wote hawa, tuweke mikakati ya kuweza kuwapunguza namba hawa wanao apply mapema. Kwa hiyo tuseme miaka 3 fanya uwe na uzoefu wa kufanya kazi. Mie fresh from school umeniweka wapi? Sasa mtu kama mimi ambaye kwamba namaliza kusoma, nina familia, halafu naambia nende nikajitolee. Nikijitolea mimi nitamlisha nini mtoto wa watu? Na ikija kwenye ajira pia sina uzoefu. Na vile sina uzoefu, huwe hunitaki mimi kwa sababu sina uzoefu. Hili tatizo hili wanatakiwa wanaotoa matangazo ya kazi wazingatie sana. Kuna watu ni wazuri sana tu ambao kwamba wamemaliza, ambaye kwamba mtu yule kama utamwandaa, tunasema baada ya muda anaweza akawa ni rais wa nchi. Lakini mtu yule leo unamdumaza, unaambia kwa vile huna experience hatuwezi kukuajiri. Wanaweka vigezo ambavyo kwamba ni wale waliopasi vizuri. Kama ni Pamoja tunataka sisi tuajiriwe, lakini tutaajiriwaje? Kwa maana zinapokuja ajira lazima ziende zile ajira kulingana na level ya elimu ilipoishia. Kwa hivyo changamoto kubwa tunasema kwamba wanakuandikia miaka mitatu minne, wakati wewe umetoka fresh from school na capacity ya kufanya ile kazi pengine uko vizuri wewe kuliko ile kwamba ana uzoefu. Inawezekana kuwa mzoefu, lakini mzoefu wa kuiba, ndugu yangu. Ajira inatakiwa itolewe kwa kila anayestahili kupata ile ajira. Anayekufuata kama anataka kukuuzia kazi, mara nyingi anakuwa anakutapeli. Ni njia moja tu kutafuta maisha ya utapeli. Wako watu wametoa hicho kitu wakapata. Mara nyingi tunasema kwamba si kama katoa na kupata, bali alikuwa na sifa ya kupata. Je, alikuwa anatafuta? Tunasema kwamba niangaliwe zaidi kwa jicho pevu, yeye jicho pevu yake kaanganisha nani na bahasha. Kwa hivyo unapotekeleza ile tendo lile pale, ni kwamba ushamnyima mwenzako nafasi yake pale kukaa, lakini kutokana na ile jicho pevu lako lilifanya likasababisha kwamba wewe ile nafasi uipate pale. Basi napendekeza kwamba huu mtindo wa kuweza kufanya kama hivi si mzuri. Wako watu ambao kwamba ni wazalendo, wanataka kufanya kazi katika nchi yao na waletee maendeleo, lakini hawapati nafasi kwa sababu ya watu kama hawa. Na hawa si kama ndio serikali wenyewe, ni wafanyakazi wa serikali ambao kwamba ni wababaifu. Na hata mimi namsupport sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutumbua wale watu ambao kwamba wanafanya kitu kama hivyo, kwa sababu hawafai kuonekana katika jamii. Na sababu hawa wanafanya wale wasomi wazuri wadumae kiakili. Kumbe aliyefanya magumashi yale pale ni mfanyakazi wa chini tu wa kawaida, jambo ambalo kwamba wengine wanakosa haki zao ni za msingi.
Mbali na hilo, pia kuna baadhi ya watu wanatumia udanganyifu kwa kujizolea pesa kupitia njia ya kuwatafutia watu ajira basi na ukweli wowote. Suala hili linapelekea kuzorota kwa baadhi ya wasomi katika mitaa na pia kuna uwezekano mkubwa wa vijana kukata tamaa za kutafuta ajira. Tumsikilize kijana aliyekumbwa na kadhia hiyo.
Niko 300 nimemaliza form 6 ya Dar es Salaam, nikawa nipo mtaani sina issue. Sasa nikawa ndo tunafuatilia mambo ya ajira tu ina origin. Kwa hiyo ikapita kama siku mbili tatu hivi, baadaye tukapigwa simu, bwana yule mtu amekuja hapa, lakini sasa katika swala la kusajiliwa kule inabidi kuna fedha fulani zinahitajika ili wapewe wale watu ambao wanasajili ili muweze kusajiliwa katika hizo nafasi. Kwa pale kuna kiasi fulani cha fedha tukatoa pale tutapeli zinakaribia 500,000. Bwana, fedha hizi mtatoa ili tuweze kuwapa wale watu ambao wanasajili majina wanataka kama hewa. Ukimpigia simu hapokei, kimya, yani hatuelewi sisi tunachoendelea, maana bado tunaona hakuna mwelekeo wowote. Nitakupigia bana nusu saa, hakupigii simu tena, hamuelewi chochote. Kwa hiyo serikali ichukue hatua ya kuwatia nguvuni hawa watu na kuwapa adhabu kali ili iwe onyo.
Makala hii haikurudi nyuma, imefanikiwa kufanya ziara hadi taasisi ya Mamlaka ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ZAECA, na ikafanikiwa kuzungumza na ofisa uhusiano katika taasisi hiyo, Mwanaidi Suleiman Ali, na hapa anaeleza.
Hakuna utafiti wa aina yoyote uliofanyika nani rushwa katika ajira kwa hapa ZAECA. Malalamiko vile vile, hakuna malalamiko hasa yaliyoletwa na wananchi kwamba mtu kafikwa na kadhia hiyo katika ajira. Lakini kutokana na utamaduni wetu na hali halisi ya mazingira au maisha yanavyokwenda, hatuwezi tukasema kwamba moja kwa moja kwamba hichi kitu hakifanyiki. Inawezekana hakifanyiki, inawezekana kinafanyika. Lakini kama kinafanyika, bado wananchi hawajawa na mwamko wa kutolea, kwa kuvitolea taarifa vitendo vya rushwa katika ajira. Mtu anapokwenda akafikwa na kadhia hii katika masuala yake ya kupata haki ya ajira, kwa hawaji kutoa taarifa mitaani huko, lakini ndio unakuwa huna uhakika. Kuna mtu anakusanya pesa, kama unataka ajira ya kitu fulani unatakiwa utoe milioni ngapi. Hakuna uhakika wa kile kitu, kwa sababu uhakika wa masuala ya rushwa lazima kuwe na ushahidi unaothibitisha kitu kile. Na elimu inatolewa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakwenda kutoa elimu pahali popote asigusie masuala ya rushwa katika ajira. Huo ni utaratibu wetu endelevu wa kutoa elimu, na pahali popote afisa anapokwenda toa elimu katika sehemu ambazo tunahisi zimeathirika, basi ni sehemu ya ajira. Sasa iweje mtu mzima awe haifahamu hii ni rushwa au natenda hichi kitu sijui kama ni kosa? Hicho haiwezekani. Wanafahamu, lakini kwa kutokana na zile tamaa ya mtu kushahangaika muda mrefu, basi unajaribu sasa na wewe kujiridhisha, at least kutoa. Ukisha kutoa upate unachokihitaji. Pengine hata hawapati, maana malalamiko yanakuja baada, ndio unakuja kujua kwamba la, mahali fulani kumbe kuna watu wana tabia fulani katika upatikanaji wa haki ya ajira. Akikosa ndo mtu anakuja anakulalamikia sasa kwamba mimi nimeenda mahali fulani nimetoa kiasi Fulani, lakini ajira sikupata. Huwezi mtu kuja kumwambia kitu ambacho tayari umeshakifanya. Hii mitego inapoandaliwa, ndio mara nyingi sisi tunawashajihisha wananchi kwamba msitoe kitu ambacho mnadaiwa, njoni kwetu mchukue pesa mkawape wanaohitaji kuwapa huduma, kwa sababu unapompa wewe hakuna ushahidi wa kumkamata yule mtu. Yanakuja malalamiko ya aina hiyo, mtu tayari keshatoa kakosa kile kitu, au keshatoa ye kwa nia na kwamba anajua hii rushwa, alafu ndo nitaenda kutoa taarifa. Hapana, rushwa unatakiwa kabla hujatoa, andaa mazingira we yako we mwenyewe ya kibinadamu, uje uchukue pesa kwetu, ili tuende sasa tukawadhibiti hao wanaotoa huduma kwa njia ya tamaa. Serikali imetuweka sisi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, tuwape huduma zilizo sahihi bila ya kuwaomba rushwa. Serikali imeona kwamba wananchi wake hawana uwezo, ndio maana huduma nyingi zinatolewa bure na za kuchangia, basi kuna risiti maalum, si kiwango cha kumfanya mtu hawezi kumudu kukilipa kile kitu.
Tukiangalia suala la ajira, tunafahamu kuwa ni changamoto iliyoikumba jamii hususan kwa vijana. Hawa hapa vijana waliofanikiwa kutoa maoni yao katika suala hili.
Wanafunzi wenzangu jana wanasema kuna mtu mmoja ye yuko kule chuoni anasoma, basi anawaambia wenzake, maanake kuna sehemu sio walikuwa wanakaa boarding wale, anawaambia wenzake, mimi wenzao nafasi ya kazi nisheke wa mmoja kusoma tu, ushaajiriwa kweli.
Hivyo vijana tunaweza tukaambiwa mnataka kazi, tunachukuliwa, tunafahamishwa jinsi ya kufanya, kutafuta vitambulisho, kila kitu. Baadaye tunaambiwa ili upate kazi uilipie ile kazi unayoitaka kwanza. Kwa hiyo wewe ukienda pale kuomba kazi uchagui kazi, unataka kazi yoyote. Sasa kwa hiyo unaambiwa utoe kiasi cha pesa, na kila sehemu ambayo unaenda naambiwa kuna vitu nifanye, alafu ndo naambiwa na kuna pesa inatakiwa. Sababu nimeenda kuomba sehemu tatu, lakini mpaka sasa hivi zote hamna nilofanikiwa hata moja. Sasa hivi nipo mtaani. Kwa sababu kama mara ya mwanzo tuliambiwa tupeleke 10,000, alafu kwa mara ya pili tukaambiwa tusubiri mwezi ujao tutaitwa, alafu tukaambiwa tupeleke na 5,000 za mpokeaji zile barua zetu, kwa sababu tunapoa sisi tunaandika barua ya maombi. Tukaambiwa tutapata kazi ya kama kikundi hivi, lakini kwa kama mlinzi hivi, ndio mpaka leo tunasubiria. Kuna rafiki yetu mmoja au jirani yetu mtaani, imetokea kazi mshahara 400,000. Kwa hiyo kuna kina cha pesa ulipe ndipo upewe ile hiyo kazi. Kazi unalipwa 400,000, wewe unalipia 300,000. Yaani mwezi unaofuata unaanza kazi na mshahara wako unalipa.
Hata hivyo, makala hii imefanya mazungumzo na wanafunzi wa vyuo mbalimbali kujadili tatizo hili la rushwa katika ajira.
Zamani ilikuwa kazi nyepesi kupata, watu wengi hata wazazi wetu wanapotuhadisia kazi ilikuwa rahisi, lakini sasa hivi kazi ni ngumu. Kwa nini huu ugumu unatokea? Malalamiko ya watu wanasema kuna rushwa, rushwa ujamaa, hupati kazi kama hutoi pesa, hususan kwenye kazi za vikosi na kazi nyingine. Labda nyinyi kwa upande wenu hili mnalizungumziaje? Tukianza Alawia.
Hilo kweli lipo, lakini upande mwingine mi nahisi kwamba wasomi pia sasa hivi wamekuwa wengi. Hapo zamani mtu unamaliza kusoma unatafutwa wewe, kwa sababu watu hamna, wasomi sio wengi. Lakini sasa hivi ukienda kila mwaka kwenye vyuo vikuu wanamaliza maelfu kwa maelfu.
Mimi ninachoona kwa hapa kwetu Zanzibar, katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, rushwa ya ngono ama pesa sifikiri kama ipo, lakini rushwa ya ujamaa ipo kwa asilimia kubwa sana, naweza nikasema asilimia 99.9, kwa sababu mimi ni mhanga wa ajira na nishafanya usaili mara kwa mara tena za SMZ, na unajua mwenyewe una uhakika, lakini mwisho wa siku hakuna unachoambulia. Si kama tuna nini, tunaona na tunasikia. Maana mtu anakwambia kabisa, ah, mimi jamaa yangu fulani ndo kanisaidia nimeweza kuingia kazini, na mimi nishakutana mpaka kiongozi mkubwa akanambia kazi ngumu na kazi nyingi zinapotoka zinakuwa tayari zina watu, kwa hiyo utakuwa ujipange. Kwa hiyo rushwa ya ujamaa hapa ni kubwa sana tena sana. Wengine wanakata tamaa, anambia mimi sina ndugu ataweza kunisaidia kupata hiyo kazi. Kwa hiyo watu wanakata tamaa.
Tunao ndugu zetu wengi majumbani kwetu ko wanazagaa, wanamaliza masomo lakini hatimaye wanakwenda sehemu mbalimbali kuomba ajira, wanaambiwa Toeni kiasi fulani cha pesa. Yaani wanakuwa wanashindwa kutokana na vile vikwazo ambavyo wanavipata. Kwa hiyo hili swala la rushwa kwenye ajira kwa upande wangu mimi nitasema lipo.
Haya, kabla hatujataka kusema nini tufanye ili kuhakikisha hili swala tunaliondoa, hata mie binafsi nakubali hili swala lipo, lakini kabla si kwenda huko, tunafikiri shina haswa la haya maswala kutokea ni kitu gani? Tunaanza kwa Alawia. Nini tatizo unahisi?
Labda niseme ubinafsi pia upo, yaani kwamba mtu anajijali yeye kama yeye. Waswahili kuna msemo fulani wanautumia sasa hivi kwamba dunia sasa hivi tunayokwenda nayo, aliye nacho atazidi kuwa nacho na aliyekuwa hana basi atazidi kuwa hana, kwa sababu ya ule ubinafsi.
Alawia ikasema ubinafsi. Kwako wewe Zuena, unafikiri hili linasababishwa na nini?
Kinachochangia haswa kikubwa ongezeko la wasomi. Kwa maana hiyo kunakuwa kuna upinzani mkubwa sana kwenye soko la ajira kutokana kuwa na wasomi ni wengi sana. Hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wale waliokuwa juu ndio wanapeana vipaumbele wenyewe kwa wenyewe, na hili ndio linasababisha rushwa itokezee.
Mi nitaungana na dada zangu hapo walioanza kusema mwanzo kuwa rushwa ipo, hususan ya ujamaa maana kwenye hichi kisiwa chetu cha Zanzibar. Na kikubwa kinachopelekea rushwa ya ujamaa ni kuwa wasomi kuwa wengi, pia ajira kuwa chache.
Sababu ya kuwepo rushwa kwenye ajira, mimi kwa upande wangu nitasema kwamba kuna watu wanajenga kama ni biashara fulani, kwa sababu wale wa chini ndio ambao wanachukua rushwa kuliko wale wa juu. Kwa hiyo yule wa chini akiona kuna nafasi, kuna ajira katika taasisi yake, anaweza akatafuta watu kwa kuwadanganya kwamba utapata ajira, toa kiasi fulani, pendipo yule wa juu kujua.
Unajua wahanga wakubwa hasa wa hili tatizo ni vijana, kwa sababu vijana anataka maisha, anataka mke, anataka asome, yaani anataka vitu vingi, lakini kwa sababu hana ajira anajikuta hawezi kufanikisha lolote. Kitu gani tunafanya ili kuwasaidia? Waliepukaje? Wafanye vipi?
Ili vijana waweze kuliepuka hili tatizo, ekeni vituo ambavyo vitawezesha vijana wawe wajasiriamali. Ekeni vituo ambavyo wataenda kupewa mafunzo bure, na wakishapewa mafunzo bure, mtaji huu hapa. Unahitaji mashine, mashine hii hapa ya kuendesha biashara yako.
Uono wangu mimi, lakini itungwe sheria isiseme kwamba zile sehemu za kazi zitakapokuwa zina udugu kwenye ofisi moja, basi kuna sheria maalum ambayo itakuwa inambana yule mtu ambaye amemwajiri ndugu yake. Lakini sasa hata tukisema hivyo, sheria yenyewe pia itatolewa rushwa ili ivunjwe. Kwa hiyo mimi nahisi hiyo serikali yenyewe iamue, jamani, hili jambo hatulitaki, tunaliteketeza kabisa.
Serikali inaweza ikatoa sheria kwamba hii isifanyike, lakini tukiangalia watu ndo sisi, wao wajuu hawajui, sisi wa chini huko.
Mimi nahisi tume ya utumishi ingefungiwa kwa na mawasiliano. Watu wanapoomba kazi, wao ndo wadili na watu wanaomba kazi, wasiwe na mawasiliano aina yoyote, na mawasiliano yao labda angekuwa yanawekwa chini ya usalama, yawe yanapelelezwa, wanafanya nini, wanafanya nini, wanafanya nini, ili tu waweze kuepukana na hizi rushwa za ujamaa. Na kwa upande wa sekta binafsi na mashirika ambayo ya serikalini yanajitegemea yenyewe, na yenyewe wangefanyiwa hivyo hivyo ili kuepukana na hilo swala.
Asanteni sana. Hayo nafikiri ni maoni ambayo yanaweza kusaidia kidogo, kwa sababu swala la rushwa ni gumu gumu mno. Tunamwona Rais Magufuli anavyohangaika nalo, lakini tutafika ipo siku. Asanteni.
Naye ofisa wa Tume ya Utumishi wa Umma katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Khamis Makame Khamis amesema tume inatekeleza kazi zake kwa mujibu wa sheria na miongozo kamili. Hivyo amewataka wananchi wafike katika vyombo vya sheria kutoa malalamiko yao yaliyojaa uthibitisho zaidi.
Si kweli kwamba kuna watu wanaajiriwa kinyume na wale ambao wamefanya usaili. Kimsingi ni kwamba Tume ya Watumishi Serikalini inatekeleza kazi zake kwa mujibu wa sheria ya Utumishi wa Umma namba 2 ya mwaka 2011 pamoja na kanuni yake, kanuni namba 7 ya mwaka 2014. Kwa hiyo kila anaoajiriwa lazima apitie mchakato huu. Lazima vijana wafanye usaili wa kuandika, lakini pia wa oral, yani wa ana kwa ana. Kwa hiyo tume inahakikisha kwamba kila anaoajiriwa anapitia katika hatua hizi.
Kwa hiyo haya malalamiko hasa tuseme nini kinachofanya walalamike, ikiwa sheria zinafatwa na wengi kati yao wanazijua, lakini mnadhani nini kinawafanya walalamike, watoe madai hayo?
Sifahamu vipi, lakini inawezekana ikawa ni madai tu ya kawaida au ni tetesi tu za mtaani, lakini kimsingi narudia tena kwamba mchakato unafuata sheria na kanuni yake. Sheria namba 2 ya mwaka 2014 ni sheria ya utumishi wa umma, lakini pia kanuni yake ya mwaka 2014. Kwa hiyo kama kuna madai hayo, wanaodai lazima waende kwenye vyombo vinavyohusika, waje kwenye serikali. Vipo vyombo, kwa mfano Kamisheni ya Utumishi wa Umma wanashughulika masuala hayo, au kama kuna watu wanadai wanatolewa rushwa, basi waende katika taasisi ambayo inahusika na rushwa.
Kutokana na tafiti mbalimbali pamoja na maoni ya wanajamii katika jamii, kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka kwa rushwa ya ajira katika sekta tofauti iwapo serikali haitachukua hatua za haraka kulidhibiti suala hilo.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.